Hili ni gari namba T 543 CRR. Hii ni mali ya kampuni ya Nyanza Road Works ambayo iliibwa tarehe 12 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2019. Lakini baada ya upelelezi wa kina na umakini kwa kushirikisha vitengo vyetu vya sayansi ya uchunguzi, tuliweza kubaini kwamba wezi wale walifika Mwanza, wakala njama na wezi wengine wa Mwanza, wakaweza kuliiba na kulipeleka Arusha, na lilikuwa kwenye harakati ya kuuzwa kule Arusha. Watuhumiwa wanane wametiwa mbaroni, na kusema kweli tutahakikisha mtandao huu unakoma na unafika mwisho. Narudia, mtandao huu utakoma na kufika mwisho. Gari tumelikuta halijabadilishwa na limeweza kurejeshwa mkoani Mwanza.
Wa kampuni ya Nyanza Road Works nikiwa afisa mahusiano. Kwa kweli tukio hili ambalo jeshi la polisi nchini kwa kupitia mkoa wetu wa Mwanza ni tukio ambalo kwa kweli hatukuamini kama jeshi la polisi lingeweza kufanya kazi hii kwa muda mfupi ndani ya siku 6 kuweza kukamata gari hili ambalo tumeibiwa katika kampuni yetu. Na kwa kweli ukichukulia mkoa wa Arusha lilikokwenda ni sehemu ambayo gari inapoingia kupatikana kwa kweli ni kazi ngumu, lakini jeshi hili chini ya RPC mkoa wa Mwanza kwa kweli limefanya kazi kubwa ambayo limetutia imani kabisa kuwa Mwanza ni salama, Mwanza hakuna tatizo lolote. Napenda kupongeza RPC mkoa wa Mwanza na timu yake yote ambayo imeweza kufanya kazi nzuri na kazi ambayo inatutia imani kabisa watu wa mkoa wa Mwanza kuwa Mwanza si pa kuchezea, watu wapangalie Mwanza kivingine, jeshi liko imara. Thamani ya gari hii si chini ya milioni 180.
Tumekuwa na baadhi ya taarifa za watu mbalimbali, hasa maeneo ya Roxy Mall pale, wakija na magari yao, wakirudi kwenye magari wanakuta vifaa vidogo vidogo vya kielektroniki vimeibwa, lakini vinaibwa huku magari yao yakiwa yamefungwa. Jeshi la polisi limefanya ufuatiliaji wa kina kwa kutumia makachero na askari wetu wa intelijensia na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa anayejulikana kwa jina la Dickson Mkama. Huyu ana miaka 32, ni Mkerewe, mkazi wa Kitangiri, akiwa na funguo zaidi ya 4 ambazo anazitumia kufungua magari ya wateja mbalimbali ambao wanakwenda eneo la Roxy Mall. Baada ya kumhoji kwa kina na kufuatilia, tumefanikiwa kupata laptop 5 za aina mbalimbali ambazo aliziiba kwenye magari tofauti tofauti, lakini na simu zikiwemo flashi za baadhi ya watu ambao waliibiwa kwa kutumia mtindo wa kufungua magari hayo na yeye kuweza kuiba vitu vya ndani. Hivi karibuni tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye alikutwa akiwa na sare za jeshi la wananchi akiwa amezivaa. Mtuhumiwa huyu anahojiwa kwa kina ili tuweze kujua kwamba sare hizi amezipata wapi na alipokuwa amezivaa alikuwa anataka kufanya nini, kwa sababu tunazo taarifa mbalimbali za baadhi wananchi ambao wanafanyiwa vitendo vya wizi na wanazihusisha taasisi zetu za majeshi kuhusika katika vitendo hivyo wakati sio askari wa majeshi haya. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu tunaendelea kumhoji na baada ya mahojiano tutamfikisha mahakamani haraka iwezekanavyo. Operesheni ya kisayansi kwa kutumia askari wa intelijensia kuhakikisha jiji la Mwanza pamoja na mkoa kwa ujumla kuzuia vitendo vya kihalifu inaendelea, na watu wote ambao wanapanga njama za kufanya vitendo vya kihalifu au wakiwa njiani au wakiwa wamefika mapema kabla hawajatekeleza vitendo hivi, kwa uhakika watakuwa wamekamatwa. Narudia, watakuwa wamekamatwa.
Naomba wananchi waendelee kutupa ushirikiano, na kimsingi mtaji wetu mkubwa ni wananchi kuweza kufanikisha hali ya usalama ya mkoa wa Mwanza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.